Karibu Tuzo Online.
Tafsiri kubwa ya huyu kocha imekuja kwenye mapokezi ya jina. Sio mapokezi ya ubora wake, yamekuja mapokezi ya jina.
Hivi anaitwa nani? Karibu sana. Kwa hivi sasa kinachoendelea, wengi macho yapo World Cup, usajili unaendelea na kila timu ipo kwenye maandalizi. Wakula bata wanaendelea kula bata. Limpanju nimemwona kule Paris anakula zake bata. Nipo na ndugu yangu Miraji. Baada ya utambulisho wa kocha wa Yanga, kila mtu amekuwa na namna yake ya kulitamka. Nataka nijue ndugu yangu ameshajua namna ya kulitamka hapa. Tutapiga story nyingi sana. Karibu, hii ni Tuzo Online. Eh bwana, awe
awe awe awe champion.
Mzima upo?
Alhamdulillah Tuzo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeamka salama, familia yangu ipo poa. Off kwako na familia ya Tuzo Online.
Bwana, sisi tuko salama sana.
Hilo jambo la kheri sana Tuzo, jambo la kheri sana ndugu yangu.
Siku hizi toka mmepita zenu hivi mitaa wapi wapi, naona mambo sio mambo.
Tuzo hiyo iache bwana, hiyo ishapita mwanangu. Kuna vingi sana, kuna vingi sana.
Mtabalance flag kweli mmebalance.
Kuna vingi sana Tuzo vya kuviongelea. Unajua Tuzo, Mimi nilichokimaanisha tofauti kilichoenda kutokea.
ulitakiwa uwe Iringa alafu.
Mimi nilimaanisha tutaenda kugawana mitaa na shangwe itakuwa kubwa sana. Najua Yanga wanavyoshangilia ubingwa na sisi tulivyokuwa na kiu ya ubingwa, tulivyojipanga. Lakini yale manyangunyangu mengine yalivyotokea, kiukweli mimi amenishangaza sana. Lakini
muhimu ulisema pa kujifichia mtapapata tu mkibeba huko, na kweli mmepata.
Unajua Tuzo pale sipo pa kujifichia tu. Unajua Tuzo, kuna jambo moja nataka nikwambie. Unaweza ukapata malengo, yaani unaweza ukafanya vitu vikubwa sana. Umeona, na hivyo vitu vikubwa vikawa ndani ya malengo yako, si ndio? Lakini usiwe na furaha kwenye moyo wako. Sio, unanielewa? Na unaweza
ukafanikiwa.
Umeona? Yaani ukafanya vitu vikubwa sana na hivyo vitu vyote vikawa ndani ya malengo yako. Lakini usiwe na furaha kwenye moyo wako. Ushanielewa? Na unaweza ukafanya vitu vidogo lakini ukawa na furaha kwenye moyo wako. Ushanielewa?
Yaani moyo amani.
Sisi tunaheshimu kwa kitu alichokifanya Yanga. Kachukua kombe namba 1 hapa ndani. Umeona, unapozungumzia ligi ya NBC ndio kombe namba 1. Ushanielewa? CRDB timu nyingi zinashiriki, lakini kuna michezo michache. Hiyo michezo ina ukatili sana kwa sababu ngumijiwe haupo. Ni kombe namba 2. Ushanielewa? Utetee usitetee ni kombe namba 2. Sijui unanielewa? Ndio maana hata nafasi yake mshiriki wa bingwa wa CRDB kama hujapata Champions League unaenda shirikisho. Ushanielewa? Bingwa wa NBC anaenda Champions League, namba 2 vile vile anaenda Champions League. Unaona ukubwa wa NBC. Yaani namba 1 na namba 2 Champions League. Shirikisho bingwa haendi Champions League, anaenda shirikisho. Ushanielewa? Yaani huko nafasi ya pili anaenda Champions League, huku bingwa anaenda shirikisho. Kwa hiyo inakuonesha ni kombe namba 2, si ndio? Lakini kiukweli sisi tumepata sana furaha ya moyo. Ingawa kitu ambacho tulichokichukua ni namba 2, lakini tumepata furaha ya moyo kwa sababu ni kitu ambacho vile vile tulikikosa kwa muda mrefu sana. Ndio maana
Yaani ni kama yule maskini ambaye amejilizikia. Pesa sio kila kitu.
Sasa Yanga ingawa akapata kikubwa na yupo kwenye target yake, unajua kwa nini halikosa furaha ya moyo? Yanga hakuhitaji sisi tubadilishane mitaa. Yani niko tu.
Ndo kinachomtesa.
Ndo kinachomtesa. Alafu kwenye kubadilishana mitaa sisi kuna baadhi ya vyombo tumeenda kuviongeza. Tuzo. Bwana Tuzo, kuna jambo lingine hapo umeniuliza.
Nimekuuliza, ilitakiwa uwe Iringa.
Leo nilitakiwa niwe Iringa. Ni kweli Tuzo, leo nilitakiwa niwe Iringa. Wewe mwenyewe unashangaa kwa nini nipo hapa.
Mbona umeshtuka?
Kiukweli Tuzo, simu hazijaita na kipindi ambacho simu zimeita hazikupokelewa. Yaani simu hazijaita na kipindi ambacho simu zimeita hazikupokelewa. Sasa lazima kidogo ujiongeze kwa sababu sikuwa na mwendelezo mzuri. Umeona, kwa uongozi wa Clement Mzize kuniambia mara moja kinachofuata ni moja, ni mbili, ni tatu, ni nne, si ndio? Na kipindi ambacho simu zinaita uongozi wa kupokea simu. Sasa lazima mimi mwenyewe nijiongeze, na mimi mwenyewe nilitamani kweli kwenda Iringa kwa sababu kuna vitu vingi sana. Cha kwanza, Kwa jambo ambalo analifanya ndugu yangu Clement Mzize ni jambo ambalo la kheri, hata sisi wenyewe wanafamilia tunalifanya, na tukio letu sisi lipo tarehe 1. Ushanelewa, mwezi wa 8. Ushanelewa. Kwa hiyo lazima nimuunge mkono kwa sababu mimi mwenyewe umeona naheshimu sana kwa watu ambao wanajitolea kwa watu ambao wenye mahitaji. Cha kwanza nitaka nimuunge mkono ndugu yangu iko. Cha pili nitaka niende kukutana na familia yangu. Umeona, kwa sababu Iringa mimi nina mashabiki wengi sana. Wengine wamenipigia simu mpaka jana usiku. Ushanelewa, kuna surprise kubwa sana waliandaa kwa mara moja. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nitaka kwenda kuongea na familia yangu. Umeona, iko cha pili. Cha tatu, Iringa mimi kuna mtoto wa kaka yangu. Ambaye nimezaliwa naye baba mmoja mama mmoja. Umeona, anaitwa Musa Hamisi mara moja. Ushanelewa? Mwanaye anaitwa Yasini Musa mara moja. Kwa hiyo mimi baba mdogo. Umeona? Amenipigia simu, Faza kweli unakuja? Nakuja mwanangu, na ukija utacheza. Naambia mwanangu nitacheza. Natamani kweli Faza nikuone. Ushanielewa? Kwa sababu Faza mimi niliambiwa wewe ni mtu hatari. Yaani baba yake kamhadisia kama mimi babako mdogo huyo sio tantalila tu. Huyo ni noma kwenye pitch. Kwa hiyo mwanangu Yasini alikuwa anatamani anione. Kama Faza sasa hivi kastafu soka kiwango ndo kipo hivi. Je, kipindi anacheza alikuwaje? Sijui unanielewa. Alafu vile vile ningemwachia ulisi vile vifaa, angevienda kuvitunza kipindi ambacho angefika umri ambao wa kutumia vile vifaa angevaa, angekuwa kama Spider-Man vile anajibadilisha.
Kabeba kila kitu, mizimu yote ipo tena.
Tuzo. Kwa hiyo bwana Tuzo, simu hazijaita na kipindi ambacho simu zimeita zikipokelewa. Kwa hiyo kila kheri, kikubwa kuombea dua tu, jambo liende vizuri kwa sababu jambo wanalofanya ni kubwa. Jambo wanalofanya ni kubwa. Kwa hiyo watu wa Iringa inshallah Mwenyezi Mungu akipenda siku nyingine tutaonana.
Bwana, ushajua namna ya kulitamka jina la kocha mpya wa Yanga?
Unajua Tuzo, subiri nikwambie kitu kimoja. Kocha wa Yanga katambulishwa, si ndio? Utambulisho wa kocha wa Yanga yani umekuwa kustukiza sana. Yani unaweza kusema kama surprise hivi. Hakuna mtu ambaye alitegemea, si ndio? Kwanza mimi nimewasifu Yanga, wamefanya vitu vikubwa sana. Kuna vitu vingine tunatakiwa kidogo tupunguze ushabiki ambao hauna maana, ushamba ushamba ambao hauna maana. Yanga wamefanya kitu kikubwa sana. Ushanielewa? Yani wametustukiza, yani wamekuja na staili ambayo sisi wenyewe hatutegemei.
Okay, ya utambulisho.
Kwa sababu
kama vile hakuna chochote afu ghafla tu
wakitaka kufanya vile vitu kuna kitu wanakiandaa. Umeona wanataja muda, wewe unakuwa unajiandaa kama muda fulani, labda hivi labda hivi, lakini Yanga hawakutoa hata ishara hiyo. Ushanielewa? Alafu kuna wachambuzi wengi walituingiza bonye sana. Umeona kuhusu makocha ambao wanataka kwenda kujiunga na Yanga. Si ndio? Lakini Yanga wameenda kutufanyia surprise. Na mimi niliwauliza watu wa ndani sana wanaolifuatilia soka la South Africa. Wameniambia mara moja huyo kocha Yanga walimalizana naye miezi miwili nyuma.
Huyo.
Yaani Yanga wamejiridhisha sana kupitia huyu kocha. Sasa tafsiri kubwa ya huyu kocha imekuja kwenye mapokezi ya jina. Sio mapokezi ya ubora wake, yamekuja mapokezi ya jina.
Hivi anaitwa nani?
Subiri kwanza Tuzo, sijamaliza. Huyu anamtaja hivi, huyu anamtaja hivi, huyu anamtaja hivi. Kwangu mimi kikubwa tuelewane. Ushanielewa? Kwa sababu kikubwa tuelewane, kwa sababu Wazulu jinsi wanavyomwita, si ndio? Wanamuita kikabila. Ushanielewa? Umeona Wazulu jinsi wanavyomwita, umeona kikabila, na tafsiri umeona vile vile inakwenda kikabila. Wazulu kimuita tafsiri yake mshindi. Jinsi wanavyomtaja Wazulu, tafsiri yake ni mshindi kwa lugha ya Kizulu. Elewa? Wengine wanamtaja hivyo, wengine wanamtaja hivyo. Mfano mwingine nakutolea. Umeona Mpanzu? Mpanzu wa Faransa wanamuita Li Mpanzu. Wanamuita Li Mpanzu. Lakini sisi tunamuita Eli Mpanzu, Eli. Lakini wa Faransa wanamuita Li Mpanzu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kikubwa tuelewane. Mimi nitamuita Manqoba.
Wewe utamuita?
Mimi nitamuita Manqoba.
Yani kwa hapo maana yake umesema kama ambavyo Wafaransa
ujuaji bwana mimi siuhitaji. Ushanielewa? Wewe muite unavyojua, kikubwa tuelewane. Ushanielewa? Sasa Manqoba mapokezi makubwa amekuja kuyapata kwenye jina.
Umeshanielewa? Lakini mimi Yanga nimewaelewa. Ushanielewa? Kwa sababu msimu ulioisha Yanga wamepita takriban makocha watatu mpaka wanne. Ushanielewa? Na wapo makocha ambao wamefanya vibaya kwenye ligi. Na wapo makocha ambao wamefanya vibaya kwenye Champions League. Wamekaa chini wamejiridhisha, ndio maana yule kocha walimfuatilia kwa muda mrefu sana. Wameyapata majibu, wamemsajili. Ushanielewa? Na kwenye kumsajili wametufanyia surprise. Maana yake wanakuja kwa staili nyingine. Ushansoma?
Na wakasema kabisa hawacheki na kima.
Hawacheki na kima, hawahitaji kiki kiki ambazo hazina maana. Maana yake kiki ambazo hazina maana risiti zinakuwa nyingi sana. Sijui unanielewa. Na ukimwangalia Manqoba ni kocha ambaye, si ndio? Kwa soka la
Ulivyoitamka vizuri Manqoba.
Manqoba, mimi namuita Manqoba.
Wakikusikia
Mimi namuita Manqoba. Ushanielewa? Wewe utajua umuitaje, ila mimi namuita Manqoba. Manqoba, sijui unanielewa Tuzo. Ukiangalia ni kocha ambaye analijua soka la South Africa. Soka la South Africa ni soka ambalo linahitaji spidi, nguvu na pasi ambazo hazina umbali mrefu, yani pasi fupi fupi, lakini tunaondoka spidi sana. Umeona, maana yake wanapenda kumiliki mpira na kipindi ambacho wanamiliki mpira wanapenda kukupa shida, yani ukimbie kwenye maeneo mengi sana kwenye kukaba kwenda kuutafuta ule mpira. Tunaona Mamelodi Sundowns wanavotoka chini. Umeona, wakivuka mstari wa kati, unaona Mamelodi Sundowns wanavyokimbia. Sijui unanielewa, wanakimbia sana.
Huku.
Hata ukiangalia Orlando Pirates wakina Mofokeng ni staili yao hivyo hivyo. Umeona, ukiangalia Chiefs ni staili yao hivyo hivyo, wakivuka mstari wa kati wanakimbia sana. Ushanielewa? Kwa hiyo Manqoba analijua, umeona, soka la South Africa na anajua wachezaji wa South Africa. Na vile vile Manqoba alikuwa kocha msaidizi, umeona, Mamelodi Sundowns, na amekuwa kocha msaidizi kwenye mafanikio makubwa sana. Amekuwa kocha msaidizi kwa Pitso, tumeona 2016 wamechukua Champions League. Alikuwa kocha msaidizi kwa Loren, umeona? Ilikuwa 2000 na kama sio 22, utanikumbusha hapa. Africa Football League. Umeona, utanikumbusha. Kama sio 22, 23 yake mpaka 24. Umeona Mamelodi Sundowns wamechukua lile kombe. Manqoba yupo kocha msaidizi. Si unanielewa? Na ukiangalia makocha wana style tofauti tofauti. Pitso ni kocha ambaye hamiliki sana mpira, si ndio? Lakini anapopoteza mpira, si ndio, anakunyang'anya kwa haraka sana. Manake vile vile timu yake inakimbia kwenye pasi ndefu, timu yake inakimbia pale inapopoteza mpira. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ukiangalia vile Loren ni kocha ambaye anapenda kumiliki mpira, si ndio? Anapenda timu ikimbie kuanzia mstari wa kati kwenda kushambulia, na vile vile anapenda timu ishambulie kwa spidi na idadi ya watu wengi. Umeona? Kwa hiyo Manqoba anaweza kuchanganya, umeona? Vitu vya Loren na vitu vya nani, vya Pitso, akachanganya na vitu vyake yeye. Umeona? Akapata utatu ambao ulikuwa na ukatili sana. Sijui unanielewa? Makocha wakubwa wawili, umeona, na ujuzi wake yeye, kwa sababu alishafundisha vilabu vya pale South Africa, amefundisha Mazulu, umeona, vilabu vya daraja la kati, lakini vile vile alifanya vitu vikubwa na kuna baadhi ya vikombe ameshinda kwa mikono yake yeye. Umeona, akiwa na timu za kawaida tu, ushanielewa. Kwa hiyo ni kocha ambaye soka la Afrika analijua. Analijua kwenye ngazi za taifa, umeona, manake nazungumzia kwenye mashindano ya Champions League, umeona, afu vile vile anajua kwa ngazi ya ndani, manake nazungumzia ligi ya South Africa. Alafu unajua makocha, unajua wanakuja makocha wakubwa sana kwenye nchi yetu, na vile vile wanakuja makocha wa kawaida kwenye nchi yetu, lakini Tuzo, hawa makocha kuna baadhi ya vitu umeona wanafelishwa. Tumemwona Benchika. Benchika unajua kama Mourinho ni kocha ambaye anahitaji wachezaji kwa tayari, wachezaji ambao wana ukubwa sana, alafu wapo tayari, alafu vile vile wakubwa sana. Maanake kwenye mashindano ya Champions League au shirikisho na uzoefu mkubwa sana, Benchika ndo atakupa. Lakini kwa wachezaji kama kina Ladack Chasambi, umeona wanajitafuta, umeona wakina Edwin Balua wanajitafuta, sio kweli kwa Benchika, ndio maana alishindwa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo vile vile wa makocha sisi tunawafelisha kwenye mahitaji. Sijui unanielewa?
Yaani anaweza akawa kocha mzuri kikuta
Ushasoma kwenye mahitaji. Tumemwona hapa kocha wa Yanga wa juzi aliondoka hapa. Umeona eh? Ushasoma aliondoka juzi hapa. Ushasoma? Yule kocha kachukuliwa na FAR Rabat. Hivyo jiulize, FAR Rabat kacheza finali Champions League. Na wanaona kabisa yule kocha kaiongoza Yanga.
Na kipindi anayoongoza Yanga, si ndio? Wamekutana na Yanga kundi moja. Wameona nini? Wameona nini kwa yule kocha? Ingawa akafanya vibaya. Wameona kabisa Yanga kumpa mahitaji yake. Umeona hilo, wameziheshimu mbinu za yule kocha. Na wameona kabisa mbinu za yule kocha, si ndio? Akipata mahitaji yake, si ndio? Ni kocha bora, atatufikisha sisi kwenye malengo yetu. FAR Rabat wametoka kucheza Champions League
Finali.
Finali. Sijui unanielewa? Ushanielewa? Na mechi zote mbili FAR Rabat tumeona upinzani waliotoa mbele ya Mamelodi Sundowns. Ushanielewa? Wameenda kumpa kazi. Ni kocha ambaye alifanya vibaya kwenye group stage. Kwa hiyo watu wanaona kabisa Yanga walikuwa na kocha mzuri, si ndio? Lakini hawakumpa mahitaji yake. Kwa hiyo wapo makocha ambao wanapewa mahitaji lakini uwezo mdogo. Na wapo makocha ambao wakubwa hawapewi mahitaji na uwezo wao mkubwa, wanashindwa kufanya makubwa.
Anatoka Afrika Kusini. Mpira wa Afrika Kusini unafanana na Yanga kwamba atakuja kuendana na falsafa za Yanga.
Unajua, subiri nikwambie kitu kimoja. Umeona wa makocha? Kocha anaweza akaambiwa tutengenezee timu ya ushindani na huku ukiwa kwenye malengo yetu sisi. Kocha akasema sawa, nipo tayari, lakini nahitaji labda wachezaji 7. Hawa wachezaji 7 sihitaji wachezaji wanaofanana. Umeona, nahitaji wachezaji ambao mimi nawataja majina waje. Si ndio? Sio wachezaji ambao wanaofanana na staili ya uchezaji. Labda namtaka Aziz Ki. Unaonaje tukukuletea mchezaji ambaye anafanana na Aziz Ki?
Unamtaka Aziz Ki aje
Namtaka Aziz Ki. Umeona, mimi nitakuwepo kwenye mkataba wenu. Naitengeneza timu ya ushindani na huku nikiwa na malengo nyinyi ambayo nyinyi mnahitaji. Usijui unanielewa? Kwa hiyo kocha anaweza akakuletea msingi ambao yeye, si ndio, anaona kwake bora kupitia kwa wachezaji waliowachagua yeye, si ndio? Usijui unanielewa? Akaendana na hilo soka ambalo wewe unalihitaji, kwa sababu soka unalihitaji wewe si ufanye vizuri ndani, akakupa. Soka unalihitaji wewe si ufanye vizuri mashindano ya Champions League, akakupa. Maana yake kashaiona ligi yako, lakini ligi yako wewe ili mradi niendane na malengo yako wewe, niletee hawa na mume. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kuijua ligi yetu sisi kwa jinsi atavyotengeneza kikosi chake na kufanya vizuri kwenye malengo ambayo Yanga wamempangia. Hapo ndo ligi yetu sisi kaijua. Sijui lakini kipindi ambacho anatengeneza kikosi chake alafu anaenda kufanya vibaya mashindano ya ndani, anafanya vibaya mashindano ya kafu, maana yake nazungumzia Champions League, si ndio? Tunarudi pale pale, maana yake kuendana na soka letu na kuendana na malengo ya Yanga kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Watu wameona nini Afrika Kusini? Mlianza kumchukua Fadlu, akaja Steve Barker, wameanza kuja na wachezaji pia, na Yanga nao wameenda kumchukua Manqoba. Kuna nini Afrika Kusini cha hivi karibuni?
Tuzo ni mahitaji. Ni mahitaji kwa sababu Yanga wameona kabisa msingi wao Manqoba, umeona atautengeneza kwa sisi jinsi tunavyohitaji. Hata sisi tulivyokwenda kwa Fadlu tuliamini, ndio maana nikakwambiaje, usibabaike na njia ya kocha ambaye alopita. Umeona wapo makocha wakubwa walikuja lakini wamekosa mahitaji. Leo hii tunawaona wanachukuliwa kwenye vilabu vikubwa kipindi ambacho kwetu sisi tumewafukuza na tumewadharau. Sijui unanielewa? Kumbe kikubwa ni mahitaji. Ushanielewa? Sasa ukiangalia Yanga ameenda South Africa, Yanga kwenda South Africa kutuiga sisi. Yanga ameona kabisa Manqoba ni kocha ambaye sahihi. Umeona atatutengenezea ule msingi ambao sisi tunauhitaji. Kikubwa Manqoba tukae naye chini tumsikilize malengo yake. Umeona? Na hata tetesi umeona sasa hivi ambazo tunazozipewa kwa hawa wachambuzi wetu. Si ndio? Inasemekana 90% Manqoba anahusika kwenye usajili Unaofanyika.
unaofanyika.
Sasa hapo ndo utapata jibu kama Manqoba alikaa na Yanga ni muda mrefu. Sijui unanielewa? Maana yake, si ndio? Maana yake ndio maana sasa hivi anatengeneza njia ambayo yeye anahitaji, anaanza kwenye usajili. Maana yake hata kwenye benchi la ufundi kuna baadhi ya watu atawahitaji.
Hawatalaumiana baadaye, maana ulivyofika msimu katikati pale watu wakasema engineer anza kusajili mwenyewe, usiwaachie makocha.
Sasa hayo ni matokeo. Hayo sasa ni matokeo. Hayo ni matokeo. Unaweza kumsajili mchezaji aliyokuwa mkubwa, mashabiki wasikulaumu, lakini yule mchezaji asitoki kubwa, mashabiki wakamlaumu ni mchezaji. Sasa Manqoba yeye atahusika kwenye usajili, si ndio? Lakini anaweza kaja kupata changamoto wale wachezaji ambao yeye kawahitaji, wakaja kupata changamoto kwenye mashindano ya Champions League kwenye timu kwenye kuungana, na vile vile kwenye mashindano ya ndani ya ligi ya NBC timu kwenye kuungana. Sijui unanielewa. Lakini kwa Manqoba, kwa uzoefu aliokuwa nao yeye, mimi na uheshimu.
Mimi na uheshimu. Hayo mengine Na uheshimu kwa sababu kafanya kazi ni kwa makocha wakubwa, na mimi na respect sana kocha anapopewa mahitaji yake.
Uzoefu wake unauheshimu.
Tumeona kwa Steve Barker. Steve Barker dirisha dogo kapewa mahitaji machache sana, lakini kaenda kutupa furaha ya moyo. Angalia bahari ya Simba sasa hivi ilivyotulia. Ni Steve Barker. Kacheza michezo takriban 27 sijui 28, hakupoteza hata mchezo mmoja. Ni suluhu tu, lakini hajafungwa toka afike kwenye ardhi ya Mwalimu Nyerere. Umeona kuifundisha Simba. Mashindano aliyofunga Steve Barker ni ya Champions League. Umeona, lakini ukizungumzia ligi ya NBC, Steve Barker hajafungwa. CRDB, Steve Barker hajafungwa. Sijui unanielewa. Muungano, Steve Barker hajafungwa. Sijui unanielewa. Lakini kwenye Champions League kweli kapoteza Steve Barker, hilo hatukatai. Lakini kwenye mashindano ya ndani Na Mapinduzi Steve Barker hakupoteza.
Na Mapinduzi. Mapinduzi alipoteza.
Mapinduzi Safi sana.
Azam.
Nashukuru sana kwa kunikumbusha. Maana yake ukizungumzia kwenye michezo ya NBC na CRDB, sijui unanielewa, toa Muungano, Steve Barker hakupoteza.
Sawa Miraji, Manqoba ameshuka kama ambavyo umesema, muhimu tuelewane. Mengine hayo
Muhimu tuelewane tu kwa Manqoba.
Yanga wao wanasema wanaenda kujenga kikosi na watafanya usajili wa kutisha.
Ndio.
Wamemleta na kocha mpya.
Ndio.
Watamvumilia?
Sasa hiyo sasa tuzo, hiyo sasa tusubiri.
Maana wamesema timu ile wanasema na mwakani tena afu na kocha.
Hiyo tusubiri. Hiyo tusubiri. Na mimi nahitaji sana Mona Manqoba anihakikishie kupitia mdomo wake na ulimi wake kama yeye amehusika kwenye usajili 90%. Maana yake kwa sababu sasa hivi tunaishi kwenye tetesi. Maana yake hata anapofukuzwa tuambie Manqoba timu ilitengeneza mwenyewe na wachezaji uliwaleta mwenyewe na Yanga walikupa nafasi usajili mwenyewe. Si ndio? Kitendo cha kufukuzwa usilalamike, au kuwepo kwenye malengo ya Yanga. Sepa, Yanga wapo sahihi.
Yani kiroho safi bwana, tulikupa unachokitaka lakini mambo yamekuwa tofauti.
Sepa. Sijui unanielewa. Lakini mambo haya ambayo kocha asajili alafu watu wanaishi kwenye tetesi amesajili, alafu kocha anaondoka, ndo anakuongea ukweli, mimi sikushughulika kwenye usajili wowote, mimi malengo yangu niliambia hao hao wameniletea haya. Sasa mnahitaji mimi nifanye nini? Ushanielewa sana kwa vitu tofauti. Kwa hiyo tusubiri kuona, lakini Yanga unaona kabisa wanatengeneza timu yao. Na mimi nasubiri sana kuna dili kubwa sana Yanga wanapushi. Na hilo dili Yanga wakikamilisha, naona kweli Yanga wapo serious sana msimu huu.
Wakilifanikisha ikawa rasmi.
Wakilifanikisha, yani dili la Gilimugisha, Yanga wakilifanikisha. Yanga msimu huu kuna jambo analihitaji kupitia Champions League.
Yaani mara pa Yanga amewashinda Al Ahli Tripoli na nani wote wanaotaka.
Yaani una Stefan Aziz Ki, una Gilimugisha, sijui unanielewa. Diarra kabaki. Alafu pale mbele wameenda kuchukua kweli mwanamume kwenye nafasi mbili anafunga zote. Unaona kabisa kweli Yanga wapo serious kwenye mashindano ya Champions League.
Wanachosema mwakani kitakuwa mwakani.
Watakuwa serious sana kwenye mashindano ya Champions League.
Sawa. Lipo ambalo limebaki la Manqoba.
Tuzo, mastori yapo mengi. Kwa hiyo tunatoa kidogo kidogo mastori yanavyokuja tunaendelea kwa Manqoba. Yapo mengi ya Manqoba.
Unamtabiria kufika wapi?
Acha kwanza subiri tuone timu yake anayoitengeneza. Yaani tuone usajili wake. Tuone usajili wake. Alafu tuone maandalizi yake ya kujiandaa ma pre-season, mechi za kirafiki. Umeona majibu tutapata. Lakini sasa hivi tunaishi kwenye tetesi. Kumtabiria makubwa.
Kuishi kwa CV yake.
Inakuwa sio kweli, sio kweli, sio kweli. Tusubiri tuone.
Bwana, kombe la dunia limefika hatua ya nusu fainali. Ufaransa, Argentina, Hispania na Uingereza. Wanaume wanne wapo nusu fainali. Wewe timu yako ilishatoka kitambo.
Mi timu yangu imetoka na nilitabiria kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Brazil unaona kabisa tulikuwa na maandalizi mazuri. Kwa hiyo ilikuwa swala la muda tu Brazil kutoka. Sijui unanielewa. Ila Muingereza mimi sijai kushabikia Uingereza na sitokuja kushabikia Uingereza.
Yaani huelewi kabisa.
Sijawahi kushabikia na sitokuja kushabikia Uingereza. Lakini jezi ya Uingereza ninayo na navaa ya msimu ulioisha.
Wewe unavaa kama
Nililetewa zawadi. Nililetewa zawadi. Mimi jezi ya Uingereza rangi zake nazipenda.
Uliipenda ukanunua.
Nyeupe, nyekundu ni rangi ambazo mimi nazipenda sana. Ushanielewa? Kwa hiyo jezi ya Uingereza mwanafamilia yoyote akitaka kuniletea zawadi mimi navaa. Lakini sijawahi kushabikia Uingereza na sitokuja kushabikia Uingereza. Ila kwa ubora wa Uingereza kwa mchezo wa kwanza nimewaangalia Uingereza wa World Cup wa group stage.
Naweza kusema ndio mshabiki pekee hapa Tanzania kwa tabiria Uingereza anaenda kucheza nusu fainali. Wapo nusu fainali au wapo nusu fainali?
Wapo nusu fainali.
Huo ni mchezo wa mpira. Kwa hiyo mimi sijawatabiria tena kwenda fainali. Ila tiketi yangu ya kwanza niliwaambia hawa, hii timu ambayo wanasema ya waandishi wa habari, timu ambayo haizungumzwi, watu wanaikataa kataa, hii timu inaenda kucheza nusu fainali. Tunaenda kupata nusu fainali nzuri sana, Argentina na Uingereza, nusu fainali ya kisasi. Umeona, na kisasi kimeanza kule kule Amerika kwenye uwanja Mexico City. Sijui unaelewa, Diego Armando Maradona, mchezo wa robo fainali anaenda kupiga goli la mkono. Mpaka leo Argentina na Uingereza hawachezi mechi ya kirafiki. Ushawahi kusikia mechi ya kirafiki Argentina na Uingereza wewe?
Hiyo ni vita.
Vita imeanza huko, Diego Armando Maradona anacheza. Umeona, na bara lile lile la Amerika. Kwa hiyo tunaenda kupata mechi iliyokuwa mzuri sana. Sijui unanielewa? Mechi iliyokuwa mzuri sana. Waingereza hawana vipaji vilivyokuwa vikubwa sana kama unavyoona va Argentina. Mshanisoma, lakini Waingereza wana mapambano makubwa sana kuliko klabu yoyote, kuliko taifa lolote kwenye timu ambazo zilizoshiriki World Cup. Hakuna. Mimi nakwambia ukweli. Kwenye mapambano Ufaransa mapambano sio makubwa, ila vipaji vikubwa, muunganiko wa timu mkubwa wanaenda kuamua mechi. Na Spain hivyo hivyo, na Argentina hivyo hivyo. Ya mapambano binafsi ya kujitolea, sijaona timu kama Uingereza.
Yaani kwa maana nyepesi kwenye hizi timu nne Uingereza ni kama Ronaldo.
Ronaldo yupi sasa?
Cristiano.
Kwenye mapambano Cristiano kwenye
yeye hana kipaji kikubwa ila ana mapambano.
Cristiano Ronaldo ana kipaji brother. Ukisema ana kipaji umemkosea heshima.
Nimesema ana kipaji kikubwa.
Ana kipaji kikubwa sana Ronaldo. Ushanielewa. Ila Ronaldo kitu ambacho kinachomhukumu hana World Cup tu peke yake. Umeona? Lakini ukizungumzia Euro Ronaldo kachukua. Ukizungumzia World Cup, umeona, sijui mnaita kombe Euro, sijui kachukua juu. Kachukua mbele ya Spain. Na tena ikafunga ile mechi. Yeye World Cup ndio inamhukumu. Ronaldo ana kipaji kikubwa sana, sana. Kipaji kikubwa sana. Na kipaji chake kakuonesha kila hatua. Ronaldo kaanza kucheza pembeni, akaja kucheza kati, kasogea mbele zaidi. Sehemu zote kacheza hizo Ronaldo. Umeona, Sport Lisbon kacheza pembeni, Manchester United kacheza pembeni, Real Madrid walikuwa wanamweka nyuma ya Benzema, baadaye wakamweka mbele. Sijui unanielewa? Ana kikubwa sana, ila kinachomhukumu Ronaldo ni World Cup.
Bwana, nani unamuona mpaka sasa hivi ambaye unaona huyu amecheza kibingwa sana?
Timu zote zilizoingia nusu finali, Argentina, Spain, Ufaransa, Mwingereza, tumepata nusu finali ambayo imestahili.
Kwa hiyo kwa yoyote hapo unaona anastahili kuwa bingwa.
Mi utabiri wangu ushatimia. Brazil atatoka mapema, akatoka ingawa chama langu. Mwingereza atacheza nusu finali, kacheza nusu finali. Hayo matokeo mengine yanatokea tu ya kimpira. Yaani kama ukiniambia mara moja Mfaransa na Spain nani anafungwa, nitaangalia kwenye utashi wangu, naweza nikachagua Ufaransa. Huo ni utashi wangu. Lakini kwenye utabiri ili kabla ya na utabiri wangu umetimia.
Wala mpaka wakati mwingine, we chama lako ni lipi World Cup? Lakini tumezungumza kwa kirefu sana kuhusiana na kocha mpya wa Yanga. Wewe una maoni gani baada ya wananchi kumleta ghafla ghafla, wenyewe wanasema unaamka tu na taarifa hiyo? Asante kwa leo, tunaishia hapa.